Kabla ya kuchukua taarifa kuu za leo. Bro, karibu tu, karibu karibu. Mambo vipi?
Poa sana.
Majina nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Koech ama ukipenda Manu. Yeah.
Mbona huna raha bwana, mmeletewa ugatuzi hapa ni kana kwamba hamna raha bwana.
Ni furaha bwana, ni raha tuko nayo kwa ajili ya sherehe ambayo imekuwa huku na imekuwa ya ufanisi sana. Tumefurahia kupokea wageni kutoka sehemu zote hadi hii kaunti ya Uasin-Gishu, kaunti 027. Yeah.
Hebu nieleze bro, umuhimu wa hii ugatuzi na sherehe kama hizi pengine kwenu nyinyi wana Uasin-Gishu, mambo yakoje? Biashara, michezo, kutangamana na watu tofauti tofauti wajisije?
Nikianza na kwa umuhimu mkubwa sana ambayo hii sherehe ya ugatuzi ya mwaka 10 imetuletea ni kwamba katika biashara hapo ndio nafasi kubwa ambayo imechangia pakubwa sana katika kaunti hii. Sasa kwa siku mbili ama siku tatu hii, hata tuseme wiki hii, pesa kama uchumi ya nchi imeenda juu sana ukilinganisha na siku zingine za hapo nyuma, kwa sababu tumepokea pesa kutoka nchi mzima mpaka nchi za nje. Tuseme Afrika kwanza yote, ambassadors watu wamekuja kabisa kufanya kutuletea mazuri katika ugatuzi na kutuachia pesa. Hiyo tunafurahia kama kaunti. Yeah. Na ugatuzi mwingine, kitu lingine pia ambayo imechangia ni kuimarisha usalama. Saa hii kaunti kabla ya mwezi mmoja kwanza usalama tulikuwa sawa, tunaweza tembea hata mpaka saa 6 usiku. Lakini kwa saa hii sasa tunafurahia naye usalama ambayo imetuletea, na tunafurahia wametuletea, wamekumbuka kaunti ikiwa ni nyumbani kwa kina mkuu mwenyewe wa nchi, yani President His Excellency Dr. William Ruto.
Kwa hivyo ungependa sherehe hizi zirejee maeneo kama haya?
Haikuja hata kama ni next month ikuje, hii mwezi yenye inakuja tena, walete tu sherehe yenye inakuja, hata kama ni ya magavana MCS ikuwe huku. Kwa sababu hii kaunti ni kaunti ambayo inajulikana zaidi na tunatarajia ikuwe city soon.
Angalia bro, umesema kuhusiana na kaunti hii kabla nizungumze na mwenzako, wasema hii kaunti ina umuhimu sana manake angalia michezo bwana, wachezaji wengi, wanariadha. Hii kaunti bwana, wa mabalozi wanariadha, sijui mnajihisije? Talanta hizi, talanta ziko, lakini wahisi kwamba serikali za ugatuzi, serikali kuu wametilia maanani pengine talanta hizi za eneo hili?
Kwa michezo kwanza nimeona Homeboys wako ground na ni timu ambayo tunaipenda na tunaishabikia kabisa, na natumai kuwa baada ya ugatuzi hii mchezo inaenda kupata ufanisi, inaenda kuendelea. Licha tu ya upande huu wa Uasin-Gishu hatuna wale mashabiki sana wengi ambaye hatuna wachezaji sana kwa wingi, lakini tunatarajia kuanzia sasa baada ya hii sherehe ya ugatuzi tupate wachezaji ambayo na wanapata umaarufu zaidi na kuwa wanabobea katika michezo. Yeah.
Asante sana. Naam bro, majina vipi?
Naitwa
Huyu sasa ndio hana raha kabisa na huu ugatuzi.
Nara.
Ama hujakula?
Nimekula bwana, niko sawa. Naitwa Jonathan.
Majina?
Naitwa Jonathan Bushuru. Yes, mkazi wa hii kaunti yetu. Tunashukuru sana vile Wakenya wametutembelea. Especially sana tumevuna watu wa manyumba wale za kulala. Sisi watu wa taksi wamevuna. Yeah, tunafurahia sana. Tunataka at least kitu kama hii inakuja kwa mwaka mara moja. Yeah, inakuwa mzuri.
Leo wajua, baada ya kufunguliwa na rais leo, sherehe hii ya ugatuzi tunaifunga leo. Pengine nyinyi kama wakazi, ni yapi ambayo mmepata kama wakazi wa kaunti hii ama eneo hili la Uasin-Gishu?
Kitu ya kwanza najua wameongelea mambo na biashara, na sababu tunataka city, nadhani mabarabara watatengeneza, watazifungua barabara, so town itagrow na itakuwa ni mzuri kwetu. Yes.
Lakini nilikuwa nazungumza na baadhi ya washikadau wanasema bwana, kidogo pesa bwana ni kana kwamba hazifikifiki vizuri. Sijui kama kauli hiyo nyinyi mwaichukuliaje?
Unajua si kila mtu atapata hiyo pesa, lakini mimi nikipata niende ninunue kitu kingine, ule naye atakuwa amepata. So pesa, circulation ya pesa ndio kitu ya maana. Si lazima ukuwe nayo tukupee direct kwa mfuko, lakini circulation, pesa zikitembea hapa chini inakuwa ni mzuri. Yeah.
Asante sana, asante bro. Haya. Majina? Acha nikushikie, hii kazi yangu bwana. Acha nikushikie. Hebu toa kofia ndio angalau nyumbani watu wakuone bwana. Majina?
Naitwa Joseph Njoroge. Mimi ni mkazi wa hapa. Yep.
Mnafurahia matunda ya ugatuzi ama bado hayaja kufikia?
Haya, amenifikia. Ugatuzi imefanya maneno mazuri mazuri kidogo, lakini bado hajafikia malengo yenye tulikuwa tunatarajia kama wananchi.
Ni yapi ambayo pengine mlikuwa kama wananchi mnataka yafanywe lakini hayajafanywa bado?
Tulikuwa tunataka hizi ni contract za serikali zikuje kwa raia wa kawaida, wasilete ile vikwazo mingi mingi, wanasema oh, lazima ukuwe na sijui KRA pin, ni vitu zingine mingi mingi, ile mwananchi wa kawaida hawezi weza. Yeah, so unakuta raia wa chini hawezi weza vitu kama hiyo, unakuta regulation mingi sana, so unakuta watu wengine wanajiondoa.
Asante, asante na kila laheri bro.
Asante.
Naam, nichukue taarifa mbili tatu basi kabla kuzidi kuzungumza na mashabiki ni wengi huko nyuma, wanamgusa mgusa kidogo mgongo wa mpiga picha wangu Chepkoni, wanataka kuzungumza lakini nichukue taarifa mbili tatu, au sio? Naam, timu ya Kenya hii inajiandaa kwa mashindano ya dunia ya Budapest hii leo. Basi tuangazie ndoto, malengo, azimio la mwanariadha Bernard Kibet ambaye atapeperusha bendera ya Kenya katika mbio.